Kama mnavyoona, huu ni mfumo wa ufuatiliaji mwenendo wa mabasi haya ya abiria, VTS, Vehicle Tracking System. Sisi kwetu Jeshi la Polisi unatusaidia sana kufuatilia, kuweza kuwadhibiti wale wote ambao wanakiuka sheria za usalama barabarani, wale wanaoendesha kwa mwendo kasi. Tumia barabara zetu kwa mkoa mzima, lakini hata tukitaka kuangalia mikoa mingine tunaona. Kwa hiyo tunawadhibiti tukiwa hapa ofisini. Tunapoona wame overspeed basi tunawapigia askari waliokuwa kule au waliokuwa stendi, gari likiingia lina. Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Arusha, tunaendelea kutumia mifumo ya TEHAMA katika kudhibiti makosa hatarishi ya usalama barabarani, hususan makosa haya ya mwendo kasi. Katika mfumo huu tunaotumia mfumo wa ufuatiliaji mwenendo wa magari ya abiria, kwa maana VTS, Vehicle Tracking System. Tunaendelea kudhibiti, kufuatilia madereva wote wale ambao wamekuwa wakikiuka sheria, wale ambao wamekuwa wakizidisha mwendo. Basi kwa kutumia mifumo hii tumeweza kuwabaini na kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria kwa wakati. Kupitia mfumo huu madereva wale wakorofi wamerekebisha tabia zao, na ukiangalia takwimu kwa siku ya leo tu ni madereva watatu tumewakamata ambao walizidisha mwendo wa vyombo vyao, hivyo tumewakamata na kuwachukulia hatua. Mimi nitoe wito tu kwa madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani. Pale ambapo vibao vimeelekeza, basi vibao vimeelekeza ukomo wa mwendo, wazingatie maelekezo hayo, lengo likiwa ni kuepusha ajali za barabarani zinazosababishwa na uzembe, ikiwemo kosa hili la uzidishaji wa mwendo. Lakini pia nitoe wito, kama mnavyojua katika kipindi hiki kumekuwa na ongezeko la abiria. Kwa hiyo kwanza kabisa nitoe wito kwa wamiliki wa vyombo kuhakikisha vyombo vyao ni vizima. Kabla ya kuanza safari wahakikishe basi vyombo ni vizima. Lakini pia kwa madereva nitoe wito kwamba wazingatie sheria za usalama barabarani wakati wote wanapokuwa barabarani. Lakini katika kipindi hiki pia ongezeko la madereva barabarani limekuwa kubwa kwa wale ambao wamekuwa wakitumia magari madogo wakisafiri umbali mrefu kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Kwa hiyo nitoe wito kwao kuhakikisha wanapanga muda mzuri wa safari, lakini pale wanapochoka basi watenge muda wa kupumzika, kwa sababu kumekuwa na ajali zinazosababishwa na uchovu na usingizi.
Leo tuliitwa kwenye ofisi ya mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Arusha RTO kutuonyesha ni jinsi gani mfumo wa TEHAMA wa kufuatilia namna tunavyokuwa barabarani. Naamini kwa mfumo huu yale malalamiko ya kati ya dereva na polisi yanaenda kuisha. Ni kwa nini nasema yanaenda kuisha? Ukifika kwenye ofisi ya kwao ya TEHAMA hapa makao makuu ya usalama barabarani mkoa wa Arusha, wana uwezo wa kuona magari yote ya abiria yaliyoko Tanzania nzima kwenye barabara zote. Anaona sehemu ulipo, plate namba ya gari na spidi ambayo unatembea. Kwa hiyo ukisimamishwa na askari hakuna ule ubishi kwamba mimi nilikuwa spidi 100, mimi nilikuwa spidi ngapi. Yaani huku inakuwa imesha ripoti na inaonyesha. Na pia kwa lile swala la watu kukatisha ruti au kusingizia kwamba gari ni mbovu, ina maana pia kwenye mfumo unaonekana. Kwa ushauri wangu kwa sasa, teknolojia kwa sababu imekuwa, ni lazima madereva tuhakikishe tunabadilika, tutii sheria bila shuriti. Kwa hiyo dereva mwenzangu, popote ulipo, utakaposikia hizi ni taarifa za ukweli na tumezishuhudia.